Jumapili ya dhuhuri. Ibada iliyohudhuriwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa upinzani ilitibuka kwa muda baada ya kitoza machozi kutupwa na polisi katika mazingira ya kanisa. Washirika walinyongwa na moshi wa sumu, wakiwemo watoto waliojaribu kutafuta eneo salama wasipate. Wakazi kadhaa, miongoni mwao vijana wa makundi tofauti waliopigana, walipata majeraha ya viwango tofauti kutokana na visu, chupa, rungu na silaha nyingine. Ripoti inaibuka wahuni waliojeruhiwa walijibeba wenyewe kwa pikipiki na kutokomea. Tulifika katika hospitali ya Margaret Uhuru iliyokuwa karibu, ambapo baadhi walipelekwa kwa matibabu, wengine wakisafirishwa kwenda hospitali nyingine kwa uangalizi maalum. Simon Thuku anaeleza alijaribu kumsaidia rafiki yake aliyekuwa anashambuliwa na wahuni waliomuibia simu. Isobahati kwake wakamdunga kisu mkononi.
Haikuwa mambo na siasa juu Gachagua alikuwa amekuja na ameshaenda na service ilikuwa imeisha ya kanisa.
Wamekuja wakabonda hiyo pikipiki yetu tukaanguka, then wakaanza kupigana hiyo rungu. Dakika zingine huo dereva wakamwacha hapo na wakaenda na pikipiki na wakatuacha hapo si wote.
Mashahidi tuliozungumza nao walidokeza walishambuliwa na wahuni wa kukodishwa na wanasiasa wa upinzani, wengine wakisema kuna mkono wa serikali hapa.
Au ni state sponsored violence. State sponsored violence au ni wale ambao wamelipwa na wakubwa ambao tunajua ni state, na tutaki kusema jina nani juu tunajua hii vurugu imetoka, imepangwa.
Hata heri wangetoa hiyo furugu wakati tulichukua hii kiti, na tunangojea 2027 bado itakuwa hiyo hiyo embe one term.
Aya, tumeona mtu akipigwa panga, amekatwa, mama amerushwa kwa hii mtaro akitaka kunyang'anywa na same same people, so called goons.
Hao watu wanatoka Lakisama wakikuja kwa miguu na mapanga wakiibia watu. Alafu kufika hapa askari wenyewe wale wanachukua tear gas, wanachapa watu wenye wako kanisa ama watu wenye wako hii side nyingine kwa manyumba, lakini watu wenye magunzi wenye walikuwa wamekuja hawakuwa wanapigwa na maaskari.
Kinara wa chama cha The Democracy for the Citizens Party akiandamana na madiwani wateule wa DCP Kariobangi North David Wanyoike Warui na mwenzake wa Narok Township Douglas Masikonde na wengine walishiriki ibada ya shukrani sababu ya ushindi.
Na mimi nikwambie gavana, wafuasi wangu walikupigia kura. Bora unatumiwa na Ruto kutuma wahuni kuhangaisha watu ya jamii yangu. Why? These people voted for you. You have turned against them. Sasa Ruto anakutuma na mihuni upige hii jamii ati kwa sababu hataki mambo yako.